Ndugu waandishi wa habari, leo ni tarehe 29 Juni 2024 na nimeamua kuzungumza na nyinyi mambo ya kitaifa. Mtakumbuka tarehe 24 Juni 2024 Kamati ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Ali Juma Makoa aliwasilisha taarifa yake bungeni iliyokuwa ameagizwa na Spika wa Bunge kwa ajili ya kunihoji kuhusu tuhuma za kudharau Spika na Bunge pamoja na kupitia vielelezo vya ushahidi nilivyoviwasilisha kwa Spika kuhusu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kusema uongo bungeni kuhusu swala la utoaji wa vibali vya sukari. Baada ya kamati hiyo kuwasilisha taarifa hiyo bungeni na kutoa maamuzi na mimi ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 mfululizo vya Bunge. Awali wakati Mheshimiwa Spika ameagiza kamati ya kwenda kushughulikia mambo haya pamoja na mambo mengine, alisema kuhusiana na jambo hili, alisema Mheshimiwa Spika, na nukuu Hansard ya tarehe 18 Juni 2024, na nukuu: Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 26D cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296, yani the Parliamentary Immunities Power and Privilege Act Cap 2096 kinazuia kitendo cha kumkosea heshima Spika kwa maneno au kwa matendo. Kifungu cha 26E kinazuia vitendo vya dharau kwa mwenendo wa shughuli za Bunge. Aidha, kifungu cha 34(1)(g) kinazuia kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni pasipo kupata kibali cha Bunge na kabla ya taarifa hizo hazijawekwa mezani. Waheshimiwa wabunge, kitendo cha Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E, kifungu cha 34(1) na G vya Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296. Waheshimiwa wabunge, baada ya kutafakari mazingira ambayo swala hili limejitokeza, alichokifanya Mheshimiwa Mpina tarehe 14 Juni 2024, kwa maoni yangu kuwa Mheshimiwa Mpina amekosea Spika, vile vile amelikosea Bunge. Hii ni kwa sababu amepoka fursa ya Spika na Bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi aliyoutoa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo hadi na kutoa hukumu hadi leo. Mwisho wa kunukuu. Baada ya maelezo hayo ya Spika, aliagiza Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kushughulikia tuhuma hizo mbili. Moja, tuhuma zangu dhidi ya Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kusema uongo bungeni. Lakini la pili ni tuhuma za Spika dhidi yangu kuwa nimemkosea Spika, nimelikosea Bunge kutokana na kuzungumza na waandishi wa habari baada ya kuwasilisha ushahidi wa nyaraka na vielezo kwa Spika. Nilihudhuria vikao vya kamati ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge na kutoa maelezo yangu kikamilifu kama ambavyo ilivyoagizwa. Uchambuzi wa kasoro katika taarifa ya Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge iliyowasilishwa bungeni tarehe 24 Juni 2024 kuhusu makosa ya kinidhamu. Moja, kuhusu mashtaka, kamati inaeleza kuwa ilirejea Hansard ya nakala halisi ya taarifa ya Spika na kujiridhisha kuwa vifungu vya 29, 26D na E na 34(1) na G cha Sheria ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge kanuni ya 84(1) J na K ambavyo vifungu vinavyoeleza makosa yanayotuhumiwa kufanywa. Ukirejea taarifa ya Spika aliyoitoa bungeni tarehe 18 Juni 2024 inaeleza kuwa, na nukuu kwenye Hansard na video: Mheshimiwa Spika, vitendo vya Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 34(1) na G cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296. Mwisho wa kunukuu. Je, kamati inukuu Hansard na taarifa ya Spika kama ambavyo wamekiri wenyewe kwamba walirejea taarifa ya Spika lakini na kwenye Hansard ambako mimi nimekiuka na nimekwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kanuni ya 81(1) J na K ya kanuni za kudumu za Bunge toleo hiyo. Kamati ilitoa wapi hizo tuhuma mpya tofauti na ambacho Mheshimiwa Spika alichoagiza? Kama kulikuwa na makosa ya kibinadamu katika taarifa ya Spika bungeni, basi taarifa ya kamati ingeeleza Bunge juu ya makosa hayo, kwa sababu Spika alikuwa very clear wakati anasoma mashtaka yangu na aliwasomea wabunge hadharani kwamba waheshimiwa wabunge, kitendo cha Mheshimiwa Mpina kwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 31 Cha 34(1)(g) cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296, na sio hizo tuhuma ambazo zimekuja kuongezwa baadaye kwamba eti ni kifungu cha 26D na E na kanuni ya 84(1) na J na K. Hawa watu wa kamati ya maadili walivipata wapi vifungu hivi wakati katika tuhuma ya spika hazikuwepo? Kuhusu kifungu cha 29D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge ambayo Mheshimiwa Spika ndio aliyorejea mimi kunituhumu nayo. Moja, kifungu cha 29D cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296 hakiendani na maudhui ya tuhuma zilizotolewa katika taarifa ya Spika. Kifungu cha 29D kinazungumzia makosa ya waandishi wa habari wanapoingia katika vikao vya Bunge bila kufuata utaratibu. Kifungu cha 29D kinasomwa kama ifuatavyo. Naweza nikakisoma kwamba any person attends any sitting of the assembly as representative of any news reporter after the general permission granted and any order to the representative of the news reporter has been revoked, commit an offense and is in conviction is liable to the fine of not exceeding 5,000 shillings or to imprisonment for a term of not exceeding 6 months or both. Kifungu hiki hakitengenezi kosa la kinidhamu wala jinai yangu, kwani kinahusu waandishi wa habari. Hivyo si sahihi Mheshimiwa Spika kunituhumu kwa tuhuma za makosa ya waandishi wa habari wanapokuwepo ndani ya Bunge, huku akijua mimi ni mbunge na ni mbunge wa jimbo la Kisesa na ninaingia bungeni kwa utaratibu na sheria zilizowekwa kikanuni, lakini akijua pia kuwa bunge halina mamlaka ya jinai chini ya kifungu cha 13(1), 3, 4, 5 na 6 ya sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge. Kwa hiyo hata kama lingekuwa kosa chini ya hiyo sheria inasema bayana kwamba swala hili la kufanya makosa kuingia ya waandishi wa habari wanapokuwa wameingia maeneo ya Bunge, basi wakikomiti makosa hayo sio makosa ya kinidhamu, ni makosa ya jinai, na jinai haishughulikiwi na Bunge. Mnajua utaratibu wa jinai inavyoshughulikiwa. Lakini B yake ni kwamba kifungu cha 29D alichokinukuu Spika katika sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296, hivyo hakuna kifungu cha 29D katika sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura ya 296. Hivyo inaacha maswali mengi, kwa nini Mheshimiwa Spika anituhumu na kunihukumu kwa kifungu cha sheria ambacho hakipo na kwa makosa ya nidhamu ambayo hayapo? Kifungu cha 34(1)(g) cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge sura ya 296. Vile vile kifungu cha 34(1)(g) cha sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge sura ya 296, hiki hakihusiani na machapisho ya kila taarifa, mbali kinahusu kosa la kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni, ya it is expressly not implied. Kifungu hiki hakihusiani na kosa la kinidhamu, mbali ni kosa la jinai kwa mtu yoyote anayechapisha taarifa rasmi zilizoandaliwa kwa madhumuni ya kuwasilishwa bungeni na taarifa yenyewe ikijieleza kwamba ni lazima iwe expressly, yani ni mahususi rasmi, yani document ile lazima iwe ni mahususi kwa ajili ya kupelekwa bungeni, kuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni. Wasilisho langu kwa spika nililotoa maelezo ya kuwasilisha vielelezo vya ushahidi vya uongo bungeni, kikanuni haliwezi kuwa taarifa rasmi ya bunge. Yaani mawasiliano kati ya mbunge na spika wake haziwezi kuwa taarifa rasmi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni. Huo ni mchakato, ni mawasiliano ya kawaida, kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na waziri, kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na rais, kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na taasisi zingine. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 70 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la 223 vinabainisha kuwa uthibitisho wa uongo sio jambo la siri, laweza kutolewa bungeni ambapo vyombo vya habari vipo na wananchi wanafuatilia, na hakikatazi kama spika atatoa muda zaidi wa uwasilishaji huo. Hivyo kanuni ingeweza ama kuyasemea bungeni mbele ya vyombo vya habari na wananchi wakiwa wanafuatilia na kuyasikia, ama kuyatolea mbele ya vyombo vya habari baada ya wakati ninayawasilisha kwa spika. Hata hivyo, upo ushahidi kuwa wapo wabunge ambao wamekuwa wakitoa ushahidi na vielelezo na kuvisoma ndani ya bunge mbele ya waandishi wa habari, na ushahidi kuendelea kuripotiwa na kujadiliwa na umma na umma nje ya bunge na kabla hata maamuzi ya bunge, lakini hawajawahi kushutumiwa kinidhamu Kwa kuliingilia bunge. Mfano tarehe 3 Juni 2024, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, mbunge wa jimbo la Simanjiro, alitoa ushahidi bungeni na kwenda mbali zaidi kusoma baadhi ya barua bungeni ambapo vyombo vya habari vilikuwa vinafuatilia, lakini hakuweza kuchukuliwa hatua yoyote na mamlaka ya bunge. Wasilisho langu ambalo halikujikita hata kusoma vielelezo husika kama wanavyofanya wabunge wengine mbele ya vyombo vya habari kuwa sikutenda kosa lolote, sikuvunja kipengele chochote cha kanuni ya 70 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2023 ambacho ndio msingi wa agizo la Mheshimiwa Spika la tarehe 14 Juni 2024. Aidha, bila kuasili ufafanuzi hapo juu, maelezo niliyoyatoa na kutangazwa kwenye vyombo vya habari kuhusu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alisema uongo, alikuwa nje ya sheria, na kwa kuwa wajibu wangu kulinda uvunjifu wa katiba chini ya ibara ya 13(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo haijampa kinga waziri tajwa kuvunja sheria. Hata hivyo, vielelezo nilivyowasilisha kwa spika sikuvitoa na kuvichapisha kwenye vyombo vya habari kwa kuwa nilijua huenda baadaye vikatumika kwa ajili ya kamati, kikatumika baadaye labda mahakamani, lakini ikatumika pia wakati bunge, labda bungeni. Kilichowasilishwa kwenye vyombo vya habari ni maelezo yangu juu ya vielelezo nilivyoviwasilisha kwa spika, lakini vielelezo hivyo havikuchapishwa na gazeti lolote na wala havikusambazwa mahala popote, kwa sababu nilijua pengine vielelezo hivyo vikatumika kwa ajili ya labda spika ataamua ziende kwenye kamati au ziende kwenye bunge au pengine mahakamani. Kwa hiyo nilifanya hivyo, si kwamba sheria ilikuwa inanikataza kuvitoa kwa sababu, lakini nilitumia hiyo busara katika muda ule ambao tunawasiliana mimi na spika. Hakuna kanuni ya bunge iliyokuwa inanikataza wala si sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge kwamba ilikuwa inanikataza kuvitoa vitu hivyo. Misingi ya mabunge yote duniani likiwemo bunge la CPA, lakini bunge la IPU ambao Mheshimiwa Spika ni rais wake, zimejengwa katika msingi wa uwazi. Huwezi ukazungumza shughuli za wabunge wakazifanyia kuizani. Wabunge wanatakiwa kufanya kwa uwazi, lakini wanatakiwa kuwajibika kile wanachokisimamia, mwishowe lazima umma waulize, lakini lazima iwe ni ukweli, wafuatilie kuhusu ukweli, wafuatilie kwa demokrasia. Kwa hiyo this is a major principles ya mabunge duniani kwamba ni lazima kuwepo na uwazi, lazima kuwepo na ukweli, lazima kuwepo na uwajibikaji, lazima kuwepo na demokrasia. Kwa hiyo inashangaza kuona spika ambaye anasisitiza mambo kufanyika gizani. Kanuni ya 83(2) ya kanuni za kudumu la bunge toleo la 2023, taarifa ya spika imeeleza adhabu iliyopo katika kanuni ya 83(1). Adhabu zilizotolewa katika kanuni hiyo ni kama ifuatavyo. Moja, Mheshimiwa Spika alitaja kwamba nituhumiwe nipewe adhabu chini ya kanuni ya 83(2) wakati tu anatangaza makosa yangu. Moja, A ilikuwa ni kumwonya mbunge huyo na kumtaka ajirekebishe, lakini B ni kumwamuru mbunge huyo kutoka nje ya ukumbi wa bunge mara moja au abaki huko kwa muda uliosalia wa kikao. Na C ni kumsimamisha kuhudhuria vikao visivyozidi 10 mfululizo. Bila kujali kuwa kanuni aliyoirejea inataka adhabu tatu tofauti. Kitendo cha Mheshimiwa Spika kurejea kanuni hiyo ya 83(2) lakini akarukia kipengele cha 3 na kuacha vipengele vya A na B inaleta tafsiri kuwa Mheshimiwa Spika alikuwa anaielekeza kamati adhabu gani iamuliwe. Kauli hiyo ya Mheshimiwa Spika inafanya kamati ikose uhuru wa kumshauri aina gani ya adhabu itolewe kutegemeana na ukubwa wa adhabu kwa kutegemea na kosa lililofanywa na mtuhumiwa kama lipo, na kwamba alitoa hukumu kabla ya mimi sijasikilizwa na kamati aliyoiagiza kwenda kunihoji. Aidha, adhabu katika kanuni ya 83(2) inaelezwa kuwa kwa mujibu wa fadhili ya kanuni ya 83(1) ABC, ambayo makosa yaliyotajwa ni makosa tofauti kabisa na yasiyohusiana na mimi kuzungumza na waandishi wa habari. Katika taarifa ya spika hakuna mahala popote alipoweka rejea ya mimi kuvunja kanuni yoyote ile ya bunge wakati akitoa taarifa yake bungeni. Lakini kifungu cha 29D na E Ambacho yeye ndio ambayo pia baadaye kimekuwa referred. Kifungu cha 26D na E cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge sura 296, kifungu cha 26D cha sheria ya kinga na haki ya madaraka ya Bunge sura 296 kilichoongezwa kinatumika tu pale ambapo wasilisho langu lingekuwa linamlenga spika, yani disrespect in the speech, disrespect in speech or manner to the speaker. Ni najiuliza, je, wasilisho langu dhidi ya waziri wa kilimo na lililolimalizia kwa kumpongeza spika kwa uzalendo wake linahusika vipi na kumvunjia heshima spika? Vile vile kifungu cha 29E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura 296 kilichoongezwa pia hakihusiani na wasilisho langu, mbali kutenda kitendo kwa lengo la kuonyesha utovu wa nidhamu kwa mwenendo wa bunge, kamati ya bunge au yoyote aliyeketi katika kamati ya bunge hizo. Kwa hiyo hii kifungu hiki cha 29E chenyewe kinazungumzia wakati bunge likiwa kwenye proceedings, wakati bunge likiwa linaendelea, halafu labda sasa kuna swala linatendeka ambalo ni lisilo la kinidhamu kwa mbunge, ndio inafanyika hapa. Sasa mimi nilikuwa nje ya bunge na nilikuwa nafanya shughuli zangu za kibunge. Kwa hiyo kanuni hii kwa namna yote ile haihusiani na makosa ambayo baadaye yamekuja kuelezwa kwamba mimi nimetenda makosa. Kwa kuwa wasilisho langu halishambulii wala halihusiani na mwenendo wa bunge, mwenendo wa kamati ya bunge wala yoyote aliyeketi katika kamati hizo, mbali linahusiana na tuhuma za uongo mbele ya bunge. Ni dhahiri kuwa kifungu hiki hakihusiani na wasilisho langu katika vyombo vya wasilisho langu halihusiani na kifungu hiki kilichotajwa hakihusiani na wasilisho langu nililolitoa katika vyombo vya habari. Na kwa ufafanuzi zaidi, kifungu cha 29D na E kwa muktadha wa kifungu chote cha 29A mpaka E vinahusu pale ambapo kikao cha bunge kinaendelea au kikao cha kamati kinaendelea au usikilizwaji wa shauri umeletwa au uko mbele ya kamati, na ndiyo maana ya matumizi ya neno any person, na haihusishi mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mbunge na spika yanayofanyika nje ya vikao husika, na inahusisha ushahidi wa mashahidi na inahusisha ushahidi na mashahidi wanaofika mbele ya kikao cha bunge au mbele ya kamati husika. Ndio mantiki ya kuwekwa katika sehemu ya tatu, yani part 3, kuhusu ushahidi kwenye sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge. Kipengele hiki, vifungu hivi vya 26D na E viko katika pati ya tatu ambayo inazungumzia mambo ya ushahidi. Ni lazima kifungu vyote katika eneo hili visomwe kwa pamoja na kifungu cha 15(1) cha sheria. Hivyo kitendo cha mimi kuongea na waandishi wa habari haihusishi kuvunjwa kwa kifungu cha 29 cha 26D na 29 na 26E cha sheria ya haki, kinga madaraka na madaraka ya bunge sura 296. Kwa kuwa kifungu 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge sura 296 sura 296 havihusiki katika kushughulikia tuhuma nilizopewa, na kwa kuwa ni msingi wa kisheria kuwa mtu hawezi pewa adhabu kwa sheria isiyokuwepo ama isiyohusika. Hivyo basi haikuwa halali kusingiziwa na kutuhumiwa bila makosa yoyote. Kanuni ya 81 ya 84(1) J na K ya kanuni ya kudumu za bunge toleo 223. Nikianza na kanuni tajwa ya 84(1) J, hii inahusika na matendo ambayo yanahusisha hadhi ya bunge na sio hadhi ya mtu ama mamlaka yoyote. Kitendo na maelezo niliyoyatoa hakuna namna yoyote kinaligusa bunge wala kinamshushia hadhi wala hata mahusiano ya shughuli ya mbunge, kwani bunge lilikuwa linahusika na taarifa rasmi ya spika atakayoiwasilisha bungeni. Kwa kuwa nina wajibu wa kuisimamia serikali katika kutekeleza sheria na kulinda heshima ya bunge katika utunzi wa sheria, na kwa kuwa kilichofanyika kiligusia sheria zilizodharauliwa bila kujali wala kuheshimiwa mamlaka pekee ya bunge ilizozitunga, kitendo changu kililinda heshima ya bunge. Kitendo cha mimi kufichua waziri aliyekuwa amevunja sheria za bunge Ilikuwa ni kitendo cha kulinda heshima za bunge. Haiwezi kubadilishwa ikawa kwamba mimi niliyefichua waziri ambaye amevunja sheria za nchi akafanya manunuzi ya sukari na kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi, nje ya utaratibu uliowekwa kisheria, ikageuzwa kwamba mimi tena ndio nimelizalilisha bunge, mimi ndio nimemzalilisha spika. Haikuwa sawa, ni uonevu wa hali ya juu sana. Kifungu cha 84 hicho kinaeleza na kinaendelea kusema, lakini aidha kanuni ya 84 imeongezwa nje ya taarifa ya spika na Hansard za bunge, inahusiana na utomvu mkubwa wa nidhamu, kosa lisilo msingi wa malalamiko ya spika na haihusiani na taarifa ya spika iliyoelekeza kamati ili izingatie kanuni ya 83. Sasa spika alisema izingatiwe kanuni ya 83, kamati imeenda kuja na kanuni ya 84, maana yake wamekuja na kosa jingine zaidi ambalo hata mheshimiwa spika kulitaja kwenye nani yake. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa bungeni na kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge, haijaainisha utetezi wangu wa kusema na wa maandishi niliyoutoa katika mahojiano na kamati husika, jambo ambalo linanipa maswali mengi ya kujiuliza kulikoni. Hii inathibitisha kuwa kamati ilizingatia hukumu ya spika aliyoitoa bungeni tarehe 18 Juni 2024 kwa kurejea vifungu visivyokuwepo na visivyohusika kabla hata ya kunisikiliza. Kauli ya spika kwamba maoni yake Mheshimiwa Mpina amemkosea spika na vile vile amelikosea bunge. Kwa mujibu wa sheria ya haki asili, the Rules of National Justice Audit Alteram Partem. Kauli hii ya Mheshimiwa Spika, moja, tayari ameshatoa hukumu kuwa mimi ni mkosefu na adhabu ameitoa kuwa ni kufungiwa vikao visivyopungua 10, jambo ambalo ni kinyume cha sheria na kanuni za bunge ambazo zinataka hukumu itolewe baada ya mtuhumiwa kusikilizwa. Adhabu iliyopendekezwa na spika ndiyo hiyo iliyokuja kupendekezwa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Hii ni uthibitisho kuwa kamati hiyo haikuwa huru kushughulikia swala hilo, kwa sababu spika siku hiyo alipokuja tarehe 10, alipokuwa anatangaza taarifa yake alisema moja kwa moja kwamba kosa hili Mheshimiwa Mpina anaweza kufungiwa mikutano vikao 10. Kwa hiyo kamati nayo imeenda kuja hivyo hivyo. Kwa hiyo ni uthibitisho kwamba alichokuwa anakisema spika bungeni wameenda kukopi hivyo hivyo na kamati, hata bila kuangalia gravity ya makosa yaliyokuwa yametendeka kama yapo. Ni maoni yangu kuwa spika angepaswa kuomba ushauri kwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kama kitendo changu cha kuzungumza na vyombo vya habari juu ya uongo wa mbunge aliyoufanya bungeni kimekiuka sheria na kanuni zinazoongoza bunge kabla ya kutoa hukumu na adhabu kwangu. Alichokifanya siku ile, anatoa taarifa yake, alitoa adhabu siku hiyo hiyo, akatoa na hukumu siku hiyo hiyo, alafu akasema sasa nendeni mkamsikilize. Sasa nikasikilizwe nini wakati wewe tayari umeshatoa hukumu kwamba huyu atafungiwa vikao 10, Na ukasema na makosa aliyoyafanya, ukasema mpaka na kifungu alichokivunja, alafu nasema kamati ikashughulikie. Alikuwa anaiambia kamati ikashughulikie jambo gani wakati yeye ameshahitimisha kuwa mimi ni mkosaji? La pili, spika kuwa mlalamikaji na mtoa tuhuma. Yaani wakati huo spika alivyoonekana bungeni tarehe hiyo tarehe 18 ni kwamba yeye alionekana siku hiyo ndio mlalamikaji, lakini ndio mtoa hukumu. Na kwa namna alivyoeleza tuhuma inaonyesha wazi kuwa ni mlalamikaji. Kwa nafasi yake spika kuwa mlalamikaji na baadaye kuwa mwamuzi inaleta mashaka makubwa juu ya kutendewa haki katika mashtaka haya, kinyume na misingi ya haki ya asili unaomtaka mlalamikaji asiwe mwamuzi. Licha ya Mheshimiwa Spika tarehe 18 Juni 2024 akiwa mlalamikaji yeye mwenyewe, lakini ndio mshtaki yeye mwenyewe, lakini ndio mtoa hukumu yeye mwenyewe, kunihukumu bungeni kuwa nimekosea yeye na nimelikosea bunge na ninastahili adhabu ya kufungiwa vikao 10 mfululizo, lakini tarehe 24 Juni 2024 akawa hakimu tena. Yaani huyo huyo aliyesema bwana wewe nakulalamikia na ninakushtaki na ninakuhukumu tarehe 18 Juni 2024, ilipofika tarehe 24 Juni 2024 akawa tena ndio mwamuzi tena. Kwa sababu katika tuhuma hii aliyekuwa analalamikia ni spika, sio mtu mwingine. Sasa kama spika alikuwa mlalamikaji na mwendesha mashtaka huyo huyo na akatoa hukumu siku hiyo hiyo, anapataje tena wasaa leo ya kuja kuliongoza bunge juu ya tuhuma ambazo amezilalamikia yeye?
Alikalia kiti tarehe 24 Juni 2024, alikalia kiti na kuongoza kikao cha bunge kuhusu tuhuma hizo, jambo ambalo mimi kama mtuhumiwa siwezi kutendewa haki kwa namna yoyote ile. Wewe unashtakiwa na jaji, unashtakiwa na hakimu, alafu anakushtaki, alafu anaenda kukaa kwenye kiti chake tena cha kukuhukumu. Sasa utaponea wapi? Kwa hiyo ilikuwa lazima nihukumiwe. Kilichotokea tarehe 18 nikatuhumiwa na nikahukumiwa. Ndio nilikuwa nimeshahukumiwa tayari bila hata kusikilizwa. Vitabu vyote kuanzia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusu mtu kuhukumiwa bila kusikilizwa. Wakati anatoa kauli hizo za hukumu alikuwa amezingatia nini? Wakati anajua kabisa kanuni zetu za bunge haziruhusiwi mtu kuhukumiwa bila kusikilizwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano na sheria zote za nchi, natural justice iko pale pale, mtu lazima apewe nafasi ya kusikilizwa. Lakini vikao ambavyo yeye ni vya kumshauri alikuwa tayari ameshavielekeza anataka nini. Kwa hiyo ile kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge ilichoenda kufanya ni kuandika tu kile spika alichokuwa amekiongelea tarehe 18 Juni 2024. Kwa mujibu wa sheria na kanuni za bunge, kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge inamshauri spika kuhusu tuhuma na hatua za kuchukua. Leo spika amenituhumu yeye, amenihukumu kabla ya kupata ushauri wa kamati. Kwa sababu siku ile ananihukumu bungeni tarehe 18 Juni 2024 alikuwa hajashauriwa. Sasa yale aliyokuwa anayazungumza alikuwa aliyatoa wapi? Kwa sababu ilikuwa inatosha tu yeye kwamba Mheshimiwa Mpina ameongea na vyombo vya habari, jambo ambalo kuongea na vyombo vya habari kamati nendeni mkatathmini kwamba je, hakuvunja sheria, hakuvunja kanuni. Spika tarehe 18 Juni 2024 alitakiwa kuishia hapo. Sio vifungu mara vifungu vimevunjwa. Nani aliyemwambia kwamba vifungu vimevunjwa? Wakati una kamati iliyowekwa kikanuni ya wewe kukushauri. Si ungeipelekea kamati ndio ingeenda kupitia sasa, ikasoma vile vifungu kwa utulivu, ikaona kama kuna kanuni imekosewa au kuna sheria imekosewa. Sasa tarehe 18 Juni yeye wakati anatoa hizo hukumu zake na nimekosea hiki, nimemkosea yeye, nimefanya nini, ili ilikuwa ni hukumu tayari. Wala ilikuwa sio kuagiza kamati iende kumshauri. Aliyokisema spika tarehe 18 Juni 2024 ndio hicho alichowasilisha kwa kamati tarehe 24 Juni 2024. Ni wazi kuwa kamati haikuzingatia ushahidi wangu wa kusema na wa maandishi, na kwa kuwa tayari kamati hiyo ilikuwa na hukumu ya spika ya tarehe 18 Juni 2024. Kwa hiyo mimi nilipelekwa pale tu kama mbuzi wa kafara kwenda kusikilizwa kwenye hiyo kamati, kwa sababu wao tayari wana kanuni ya 70 ambayo ndio inatupa fursa ya kupeleka vielelezo vya ushahidi kwa spika. Kanuni hiyo hakuna usiri wa vielelezo hivyo vinavyopelekwa kwa spika. Huo usiri anaozungumza spika anautoa wapi? Hakuna. Inasema tu unaweza kutoa ushahidi ukiwa bungeni, ukiwa unaongea, unaweza kutoa ushahidi ulio nao au ukauleta baadaye. Haijasema kwamba ule ushahidi ni siri wakati unaupeleka kwa spika. Kama ingekuwa ni siri, ingekuwa imewekwa pale kwenye kanuni. Amekimbilia kwenye vifungu kule vya sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge, ambazo vyote vifungu walivyovitaja na vingine hata kwa kuvikosea havihusiani na hili eneo, lakini makosa ya jinai hayawezi kugeuzwa kuwa yakawa makosa ya utovu wa nidhamu. Hayo yote walikuwa wananitengenezea tu sababu ili waweze kuniadhibu kama walivyokuwa wamepanga wao kuniadhibu, lakini hakuna kifungu chochote kilichovunjwa cha kanuni ya bunge na cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge sura ya 296. Kuvuja kwa baadhi ya nyaraka za bunge kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kufika bungeni. Sasa hapa nataka nionyeshe kwamba kwa sababu Mpina, mimi Mpina, nyaraka hizi zilikuwa za kwangu mimi, nimempelekea spika, za kwangu mimi, nimempelekea spika. Lakini kuna nini tunachokiona ofisi ya spika? Katika ofisi ya bunge upo ushahidi wa nyaraka zilizoandaliwa rasmi kuingia bungeni zikavuja kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kuwasilishwa bungeni. Lakini spika hajawahi kuliambia bunge nini kilichosababisha taarifa nyeti kama hizo kuvuja kabla ya muda wake, na kwa nini taarifa ya mbunge ambayo wala sio taarifa rasmi iliyoandaliwa kwa ajili ya kuingia bungeni ichukuliwe kwa jazba kubwa kiasi hicho. Kwa sababu alichokuja nacho Mheshimiwa Spika tarehe 18 Juni 2024 amekuja kwa jazba kubwa sana. Lakini ofisi ya bunge ile, nyaraka za serikali zipo huwa zinavuja. Nyaraka za bunge sio leo kuanza kuvuja, huwa zinavuja, zinaenda mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Hatujawahi kumuona anakuja na jazba namna hiyo bungeni.
Kilichompa jazba kwa taarifa ya Mpina mimi niliyokuwa nampelekea yeye, ambazo wala sio za siri wala sio taarifa rasmi za bunge, zilikuwa ni nini mpaka aje kwa jazba namna hiyo na kuhukumu hata kabla ya kusikiliza, kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuvunja kanuni za bunge akiwa yeye ndio msimamizi mkuu wa kanuni za bunge? Mtakumbuka mkataba wa IGA kati ya Tanzania na Dubai. Mtakumbuka mkataba wa IGA kati ya Tanzania na Dubai kuhusu uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Mkataba huu ulivuja katika mitandao ya kijamii katika hatua ya kuwasilishwa bungeni na kulilazimu bunge kujadili hoja hiyo kwa kutumia nyaraka zilizovuja kwenye mitandao. Mpaka bunge siku ile linajadili huu mkataba wa IGA wa bandari ya Dar es Salaam, wa mkataba wa Tanzania na Dubai, halikuwa limeletewa taarifa rasmi na ofisi ya bunge. Ofisi ya bunge ilitumia taarifa zilizovuja kwenye mitandao, na spika hakuweza kutuambia kama wabunge nini kilichosababisha taarifa ya mkataba huo ikavuja kwenye mitandao ya kijamii kabla haijawa tabled na kuingizwa bungeni, na wala hakupata jazba kama taarifa za Mpina zilivyovuja kwenye mtandao. Nini kilichomsababisha taarifa za Mpina apate jazba kiasi hicho? Lakini pia zilivuja taarifa za uchambuzi wa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendeshaji na uboreshaji na utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam. Katika mkataba ule ule wa IGA, timu ya wataalamu ya bunge iliufanyia uchambuzi kabla ya taarifa hizo hazijaenda kwenye kamati husika, na kabla taarifa hizo hazijaenda labda bungeni, zilivuja kwenye mtandao. Na taarifa ilizunguka kwenye mtandao na wengine tuliikuta, lakini haikuwahi kukanusha na ofisi ya bunge kwamba sio taarifa rasmi ya bunge. Kama haikukanushwa, maana yake kwamba ilikuwa ni taarifa rasmi ya bunge ambayo ilivuja kwenye mtandao. Kama ilivuja kwenye mtandao na taarifa hizo zimeandaliwa na ofisi ya bunge, spika alikuwa nayo nafasi ya kulieleza bunge nini kilichosababisha mtandao nani taarifa hizo zivuje, lakini hata kuchukua hatua kwa nani aliyesababisha taarifa hizo kuvuja, walioziandaa ni akina nani, walichukuliwa hatua gani? Sasa kwa nini hii ya Mpina leo hasira ziwe kubwa kiasi hicho? Tena taarifa yake wala sio taarifa rasmi ya bunge, naendelea kusema kwa sababu sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge inazungumzia taarifa rasmi ya bunge. Sasa hii iliyoandaliwa na wataalamu wa bunge kwa ajili ya kupeleka kwenye kamati, hiyo ni taarifa rasmi ya bunge. Hii iliyoandaliwa na serikali na kuletwa bungeni ili iwasilishwe bungeni, hiyo ni taarifa rasmi ya bunge. Kwa nini spika hakupata jaziba zilipovuja nyaraka hizo na hakulieleza bunge kwamba amesikitika kuvuja kwa nyaraka hizo na pengine hata amemchukulia nani hatua? Kwa nini kwa Mpina tu awe na jaziba kubwa kiasi hicho? Tena nyaraka zenyewe ambazo sio taarifa rasmi za bunge, ni taarifa zake yeye Mpina. Kuhusu mimi kuwa mbunge kuanzia mwaka 2005, na hivyo ni mzoefu na ninafahamu ipasavyo sheria na kanuni na taratibu zinazoliongoza bunge. Ni kweli kabisa mimi Luhaga Joelson Mpina ni mbunge wa jimbo la Kisesa tangu mwaka 2005, miaka 19 sasa. Nimekuwa mzingativu wa sheria, kanuni na taratibu zinazoliongoza bunge. Mfano tarehe 3 Mei 2023 na tarehe 4 Juni 2024, Mheshimiwa Spika aliniagiza kuleta ushahidi, nikatii tena kwa wakati uliopangwa. Agizo la kuitikia wito wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge nilitekeleza tena kwa wakati. Maamuzi ya kuhamishwa kamati ya bunge kabla hata ya kipindi cha kubadilishiwa kamati, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya bajeti hapo katikati miaka hiyo, mwaka 2022 ghafla nikaletewa taarifa kwenye kamati, natakiwa nihame muda huo huo kwenye kamati ya bajeti, nihame niende kamati nyingine, na ikaelekezwa kwamba tena nikutwe nibebewe mpaka na vifaa. Utaratibu wa kubadilisha kamati huwa wabunge wanapewa kamati wanaitumikia nusu kipindi, kwa maana ya miaka miwili na nusu, nusu ya miaka mitano. Lakini nikiwa nimetumikia kamati hiyo mwaka mmoja tu, nikaletewa uhamisho tena wa immediate. Msaidizi wa ofisi ya bunge anasema, Mheshimiwa Mpina, tunakuja hapo tunakuletea barua, Mheshimiwa Spika ameamua kukuhamisha kamati na unatakiwa kuhama mara moja na tutakuja kukusaidia kubeba mizigo. Ilikuwa kama vile nafukuzwa, kama vile kuna jambo lililokuwa linatakiwa kufanyika kwenye kamati hiyo ya bajeti, mimi Mpina sikutakiwa kuwepo. Nikahamishwa kama mwizi kwenye hiyo kamati. Sikuwahi kulalamika mahala popote wala hata kuzungumza na vyombo vya habari. Nilivumilia tu, kwa sababu mimi siwezi kushindwa kufanya kazi na kamati yoyote.
Nimeenda kamati ya katiba na sheria nikaendelea kufanya kazi vizuri tu, wala sikulalamika. Hata kwake sikuenda kumwambia kwamba kwa nini umenitoa kwenye kamati ya bajeti. Na kwa kweli mimi nimekaa kwenye kamati za fedha muda wote, lakini nilikubaliana wala sikulalamika. Kuna mambo yanajitokeza hata kuchangia humo bungeni, mtu umepewa dakika 10, ghafla unaambiwa dakika zako zimeisha. Ukiangalia muda wako wa kuzungumza umezungumza dakika 8 point. Umebaniwa muda wako, unakuja kuangalia muda wako umepunjwa, umepewa dakika 8, unazimiwa maiki ukiwa na dakika 7. Sijawahi kulalamika mahala popote, lakini haya yamekuwa yakifanyika. Sasa kama mimi sina nidhamu kwake, si ningekuwa nimelalamika, nisingeweza kuyavumilia haya, si ningekuwa nimelalamika tu muda mrefu. Mifano mingi ya uendeshaji wa vikao. Pengine hata mtu umeweka vipaumbele vyako kwamba mimi na vipaumbele 5. Inafika siku ya siku, siku ya kipaumbele chako naambiwa huwezi kuchangia wachangiaji wengi. Unayatoa hayo mambo yanatoka wapi? Kipaumbele changu mimi nilichochagua, spika alitakiwa kuipanga ratiba kuhakikisha kwamba wabunge kwa namna walivyopanga vipaumbele lazima kila mbunge aongee. Hata kama kuomba extension ya kuongeza muda wa bunge, lakini huwezi kumnyamazisha mbunge ambaye amejipanga vipaumbele. Ulisema vipaumbele 5, inafika siku ya kipaumbele unasema kwamba hamna nafasi. Mambo haya tumeyavumilia wala hatujaweza kusema mahala popote. Mimi ni mbunge mwaminifu na mtiifu kwa Mheshimiwa Spika kwa muda mrefu. Kanuni za bunge pia naziheshimu muda wote, na ndiyo maana miaka 19 leo sijawahi mimi kuitwa kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge na pia sijawahi kuingia kwenye ugomvi na maspika wowote ule katika muda wangu wote wa miaka 19. Nimefanya kazi na Mheshimiwa Samuel John Sitta, mzee wa kasi na viwango, standard and speed. Nimefanya kazi na Mama Anna Sembamba Makinda, spika wa kwanza mwanamke nchini kwetu. Nimefanya kazi na Jobu Justino Ndugai. Wote hawa sijawahi kuwakosea zaidi ya kunipongeza kwa kazi nzuri ya uwakilishi wa wananchi ambao nimekuwa nikiifanya katika muda wote. Katika muda wote. Na kwamba katika kuisimamia serikali kwa moyo wa dhati kabisa, na mimi nichukue kuwapongeza sana na Mheshimiwa Samuel John Sitta, Mwenyezi Mungu azidi kumrehemu huko aliko kwa kazi nzuri aliyowatendea Watanzania. Akina mama Anna Makinda, mnajua alivyokuwa akilisimamia bunge. Hata likitokea kosa moja tu kwa kipindi cha escrow, ilikuwa kosa moja tu la escrow kwenye kitabu cha CAG, kosa moja tu la escrow, lakini iliitishwa kamati, iliundwa kamati ya bunge maalum kwa ajili ya kushughulikia na hilo kosa. Na kila kitu, uhalifu wote na ufisadi wote na wizi wote uliokuwemo kwenye escrow, kosa moja kwenye kitabu kizima cha CAG mwaka ule. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wajumbe wa kamati ya escrow tuliolishauri bunge hatua gani ya kuchukua juu ya ule wizi uliokuwa umefanyika. Sasa mnakumbuka mambo ya Richmond yalivyosimamiwa na kina mzee Samuel Sitta. Walihakikisha rasilimali za nchi, walihakikisha fedha za umma, hakuna mtu yoyote atakayekuwa na kibali ya kuzichezea. Kuna mtu yoyote atakayekuwa na kibali cha kuchezea. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba hawa mzee Samuel Sitta ametangulia mbele ya haki, lakini naendelea kusema Mungu amrehemu kwa kazi nzuri sana ambayo alifanya ya Watanzania ya kuhakikisha kwamba, na wengine hao niliowataja, ya kuhakikisha kwamba rasilimali za umma zinalindwa kikamilifu, lakini na kudhibiti kabisa kuhakikisha kwamba fedha za umma zinatumika vizuri na zinalindwa. Nimetumikia kamati mbalimbali za bunge, zaidi ya kamati 7 toka niwe mbunge. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya uwekezaji na biashara, mjumbe wa kamati ya hesabu na mashirika ya umma, nimekuwa mjumbe wa kamati ya fedha na uchumi, mjumbe wa kamati ya uchumi, viwanda na biashara, na nimekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya bajeti, nimekuwa mjumbe wa kamati ya katiba na sheria, nimekuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo, ambako kote nilivikwa nishani. Pia nimekuwa mbunge wa bunge la Afrika kwa miaka 5 mfululizo, ambapo pia nimetumikia kamati ya fedha katika bunge hilo. Pia nimekaimu nafasi mbalimbali katika kamati hiyo nikiwa kama mwenyekiti, nimekaimu kama makamu mwenyekiti, nimekaimu kama lapota katika kamati hiyo. Nimeshiriki vikao vingi vya kimataifa na kupata uzoefu mkubwa na weledi mkubwa wa uendeshaji wa mabunge sehemu mbalimbali. Kutokana na uzoefu huo, nitaendelea kuwa mtiifu wa bunge Kanuni za bunge kwa spika ili kuhakikisha kwamba uzoefu nilioupata unakuwa na tija kwa taifa letu na pia kwa umma. Upendeleo wa adhabu. Baadhi ya waheshimiwa wabunge wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa ndani ya bunge ambayo ni kinyume cha sheria na kanuni za bunge, lakini wamekuwa hawapeleki kamati ya maadili wala kufukuzwa bungeni. Hali hii inaweza kuleta hisia ya upendeleo kwamba wanaochukuliwa hatua ni wale ambao hawana mamlaka ya uwaziri, uongozi wa bunge, hawana godfather na wametoka familia maskini. Mfano, waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliwahi kuliambia bunge kuwa lifanye shughuli ya uganga wa kienyeji, mambo ya uchumi aachiwe yeye daktari wa uchumi. Lakini badala ya muhusika kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa kanuni kwa kulidharau bunge, badala yake spika aliamua kuelekeza maneno hayo yaondolewe kwenye Hansard ya bunge. Mbunge anasema mbunge, waziri ni mbunge, amesimama ndani ya bunge, amekashifu bunge lifanye kazi ya uganga, huku akijua kwamba kazi ya wabunge sio uganga, kazi ya ubunge ni uwakilishi wa wananchi, na amesema ndani ya bunge na watu wote wamesikia, lakini spika hakupata jazba wala hakuchukia. Badala yake akasema tu maneno hayo yafutwe. Mpina kwenda, lakini Mpina amefukuzwa bungeni vikao 15 mfululizo kwa kuongea na waandishi wa habari, kuwapa wananchi haki yao kikatiba ya kupata taarifa kutoka kwa wawakilishi wao kuhusu jambo muhimu kwa mustakabali wa taifa lao, ikizingatiwa pia kuwa uwajibikaji, uwazi, ukweli na demokrasia ndio msingi wa uendeshaji wa mabunge duniani kote. Huwezi ukawa mbunge unafanyia mambo yako chumbani. Huwezi ukawa mbunge unafanya kazi ushinde kuwapa taarifa wananchi ambao unaowawakilisha. Sasa wengine wanalitukana bunge zima, ndani ya bunge wanachofanywa ni kufutwa yale maneno, wala sio kuambiwa waliombe radhi bunge, wala sio kupewa adhabu nyingine yoyote. Anayesema spika ndio anasema hayo maneno yafutwe, wala sio yule aliyoyasema yafute, kwa sababu tu yule ni waziri, kwa sababu tu yule ana cheo. Ni kwa sababu akina Mpina wanafukuzwa vikao 15 mfululizo kwa sababu wanatoka familia maskini na kwa sababu hawana godfather wa kuwasemea. Huyu waziri alikuwa anaogopa yeye kwa sababu ana watu wa kumsemea. Tuhuma nzito za utovu wa nidhamu kutoka mamlaka ya spika ya bunge zilizoelekezwa kwangu. Spika amechukizwa. Spika nilitegemea tuhuma nzito za utovu wa nidhamu na kupoka mamlaka ya spika na bunge zilizoelekezwa kwangu. Nilitegemea baada ya taarifa yangu kuwa nimeitoa na nimeifikisha ofisini kwake, naamini kwamba hata wakati alipokuwa anatoa taarifa yake tarehe 18 Juni 2024 alikuwa ameshaisoma taarifa yangu. Nilitegemea angechukizwa sana na mambo yafuatayo. Moja, spika angechukizwa sana na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa kilimo, Mheshimiwa Hussein, waziri wa kilimo, na spika angechukizwa sana na waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe waliotoa msamaha wa kodi, yani import duty 35% na VAT 18% kwa wafanyabiashara wanaoingiza sukari nje ya nchi bila kibali cha bunge. Una taarifa umeshaletewa. Kuna mawaziri wameshasamehe misamaha ya kodi kinyume cha sheria. Wamesamehe VAT kwa sheria iliyotungwa na bunge. Wamesamehe import duty kwa sheria iliyotungwa na bunge. Nilitegemea Mheshimiwa Spika, baada ya kusoma taarifa hiyo, hayo yangemchukiza sana. Lakini kwa sababu misamaha ya kodi imetolewa na serikali imekosa mapato na wananchi wengine wanalipa kodi, wengine wamesamehewa kulipa kodi. Nilitegemea mawaziri hawa ndio hao sasa ambao walikuwa wamepoka mamlaka ya bunge, na jambo hili halikuhitaji uthibitisho kwa sababu mawaziri hawa wamekuwa wakisema ndani ya bunge kwamba wamesamehe VAT, wamesamehe import duty ya kuingiza sukari kutoka nje ya nchi katika msimu wa mwaka 2023, mwaka 2024. Sasa Nilitegemea badala ya spika kuchukizwa na mbunge kuchapisha taarifa yake, angechukizwa na haya, kwa sababu hao ndio waliopoka mamlaka ya bunge, tena kwa kiwango kikubwa. Wamepoka mamlaka ya bunge, wamepoka mamlaka ya Watanzania. Nilitarajia spika angechukizwa na kitendo cha waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya mahitaji ya nakisi ya sukari gap sugar, hali inayopelekea kuwa viwanda vya ndani na wakulima wa miwa takriban 12,500 kukosa soko la miwa. Hii ni kinyume na sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Jambo hili halihitaji ushahidi pia, kwa kuwa waziri wa kilimo alishakiri bungeni kwamba ni kweli ameagiza sukari zaidi ya gap sugar. Pengo la nchi tulilo nalo na sukari iliyoagizwa ni nyingi zaidi kuliko pengo tulilokuwa nalo. Tulikuwa na pengo la sukari tani 100,000 tu. Waziri wa kilimo ameagiza tani 410,000, maanake zaidi ya 310,000 ya sukari ambao hatujui anaileta aipeleke wapi, wakati viwanda vyetu vya ndani vinazalisha. Lakini hayo hayakumchukiza spika, amechukizwa na kuprinti mimi dokumenti yangu mimi. Hayo yeye hayakumchukiza. Nilitarajia spika angechukizwa na kitendo cha waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kuruhusu kampuni binafsi isiyo na viwanda na isiyo na sifa stahiki ya kuagiza sukari nje ya nchi. Kuagiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Hayo mimi mambo hayo matatu niliyomwasilishia Mheshimiwa Spika, nilitegemea alipoisoma taarifa yangu angechukizwa sana na Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, angechukizwa sana na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo. Angechukizwa sana. Lakini badala yake anachukizwa na mimi niliyemletea taarifa ya kumuonyesha kwamba kuna uvunjifu mkubwa wa fedha za umma, kuna harufu ya rushwa na ufisadi eneo fulani ambalo inatakiwa bunge ambalo kazi yake ndio kuisimamia serikali limulike hilo eneo ili liweze kujua kuna nini kulikoni. Nilitegemea msimamo ungewekwa pale. Badala yake mimi niliyotoa taarifa ndio nafukuzwa niondoke bungeni. Na ninafukuzwa na spika anayeliongoza bunge linalowakilisha wananchi ambao wamelituma bunge kwenda kusimamia rasilimali za umma, na sio serikali iliyonifukuza. Ni spika aliyepewa jukumu la kuliongoza bunge ili liweze kutenda haki kwa wananchi. Kuhusu kupoka fursa ya spika bunge kutumia mamlaka yaliyopewa kikanuni kufanya kazi ya ushahidi uliotolewa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Haya yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Spika aliyasema. Sasa nini ninachosema hapa? Nasema kwamba nimepoka fursa ya spika na bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi uliotolewa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Nini maelezo yangu? Hakuna kanuni iliyotajwa inayofafanua maana ya kupoka ama inayotafsiri kitendo cha mbunge kuongea na waandishi wa habari kuwa ni kosa la kinidhamu liitwalo kupoka fursa ya spika na bunge. Hakuna mahala popote iliyoandikwa. Sasa tutakuwa tunafanyia yani hisia za mtu anavyohisi yeye, mnafanyia hivyo, kwa sababu bunge linaendeshwa na kanuni na sheria. Sasa kanuni gani inayosema mimi nikiongea na waandishi wa habari nimepoka mamlaka ya spika? Sheria gani inayosema mimi nikiongea na waandishi wa habari nakuwa nimepoka mamlaka ya spika? Kwa kuwa inaelezwa kosa hilo ni kosa la kikanuni, ingekuwa haki kama kanuni hiyo ingekuwa imetajwa, lakini kimantiki maelezo ya spika yanahusiana na kanuni ya uhuru wa mahakama katika kufanya maamuzi na sio uhuru wa bunge katika uendeshaji wa bunge. Aidha, msingi wa haki asili, natural justice, chombo na mamlaka inawajibika kutoa sababu za maamuzi yaliyofikiwa na chombo hicho au mamlaka hiyo, na sababu hiyo ziwe za msingi wa kisheria, rational. Kwa kuwa hakuna kanuni inayotengeneza kosa la kupoka mamlaka ya bunge kwa umma kupewa taarifa juu ya ushahidi uliotakiwa na spika. Na kwa kuwa hiyo ndio sababu pekee iliyotajwa na spika kuthibitisha kwamba nimemkosea yeye na nimelikosea bunge, kukosekana kwa kanuni hiyo, kwa sababu kanuni hiyo hamna.
Kwamba mbunge anaongea na vyombo vya habari anatuhumiwa kwa kosa la nidhamu kwamba amepoka mamlaka ya spika. Hamna kanuni hiyo, na kwa sababu hakuna hiyo kanuni, kukosekana kwa kanuni hiyo na kutotajwa kunabainisha kuwa sikumkosea spika wala bunge. Mjadala wa uagizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi ulianzia bungeni tarehe 3 Mei 2024 kupitia hotuba ya bajeti ya waziri wa kilimo mwaka 2020, mwaka 2020, mwaka 2024, mwaka 2025 na kuendelea hadi tarehe 4 Juni 2024 wakati wa bajeti ya waziri wa fedha kwa mwaka 2024 2025 na kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari. Hivyo umma uliendelea kujadili swala hili na kutoa maoni yao hata kabla mimi kuzungumza na vyombo vya habari tarehe 14 Juni 2024. Nilipompa taarifa waziri wa kilimo hiyo tarehe nadhani ilikuwa ni tarehe 3 Mei 2023. Nilipompa taarifa wakati tunajadili hotuba ya bajeti ya Wizara ya Fedha, jambo hili liliendelea kujadiliwa na umma na umma uliendelea kutoa opinions zake. Lakini la pili, maoni ya umma kwenye jambo lolote linalofanywa na serikali au bunge haliwezi kuchukuliwa ni hukumu, bali ni maoni binafsi ya kila mwananchi. Mwananchi akijadili kwenye mtandao wana haki, wakijadili kwenye mtandao kwa namna yoyote ile, sio hukumu ile. Wao wanajadili, kila mtu anatoa maoni na ushauri kwa kile anachokifahamu. Nne, serikali na bunge linawajibika kwa wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo haikwepeki kupokea mashinikizo kutoka kwa wananchi ambao ndio walioliweka bunge na serikali. Kwa hiyo sisi wabunge na bunge lile la Jamhuri ya Muungano, kile ni chombo cha wananchi, hakiwezi kukwepa mashinikizo ya wananchi, kwa sababu wananchi kwanza ndio walioliweka bunge, wananchi ndio walioiweka serikali, na sisi kama wabunge tunawasikiliza wananchi, ndio tunapeleka uwakilishi wetu bungeni. Kasoro zilizojitokeza katika mjadala wa azimio la bunge tarehe 24 Juni 2024. Sasa baada ya mazungumzo haya yote niliyoyasema kwenu waandishi wa habari, sasa kuna kasoro zilizojitokeza wakati wa mjadala wa azimio la bunge tarehe 24 Juni 2024. Moja, taarifa ya kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge haikuwa sehemu ya shughuli za bunge, yani order paper ya tarehe 24 Juni 2024. Hivyo kuwafanya waheshimiwa wabunge wengi kutokuwa na taarifa ya kuwasilishwa kwa hoja hiyo. Fikiria ni taarifa kubwa kama hiyo. Spika alikuwa ameagiza kwamba kamati ya haki, kinga, madaraka ya bunge inaenda kulifanyia kazi jambo hili likiwa na hoja mbili kubwa. Moja, nidhamu ya mbunge kwa kumkosea heshima spika, nyingine kuthibitisha kusema uongo. Lakini tarehe 24 Juni 2024, kasomeni order paper, uzuri zipo, hakuna mahala aliposema spika kwamba kamati ya haki, kinga na madaraka ya bunge itawasilishwa bungeni. Kwa hiyo ghafla tu tunaambiwa inawasilishwa hiyo kamati. Hakuna maandalizi yoyote, wabunge hawakuwa wamejiandaa kwa namna yoyote kujadili taarifa hiyo, kwa sababu haikuwemo kwenye order paper toka asubuhi. Na utaratibu wetu ni kwamba shughuli ambazo zinazotakiwa kwenda kuanza, kama hamtaambiwa leo, kama labda ilikuwa ni Jumapili, basi asubuhi sana mapema ile order paper inatoka saa 12, ili kama we mbunge uweze kujiandaa, ujue kuna shughuli gani leo, ili uweze kufanya rejea, uweze kufanya consultation. Lakini siku hiyo hizi taarifa hazikuwepo kwenye order paper ya tarehe 24 Juni 2024, na mtu yoyote yule anaweza kaenda kuhakiki haya maneno nayoyazungumza. Mheshimiwa namba 2, Mheshimiwa Spika hakutoa utaratibu wa mwongozo wa namna ya kuchangia taarifa ya kamati haki, kinga na madaraka ya bunge, na badala yake alisema anayo orodha ya majina ya waheshimiwa wabunge watakaochangia bila kueleza orodha hiyo ameipataje, utaratibu gani uliotumika kuomba kuchangia hoja hiyo, na kwa kuwa haikuwemo kwenye order paper. Hao wabunge aliyosema Mheshimiwa Spika kwamba orodha ya majina anayo, aliyapata wapi? Kwa sababu kazi hiyo haikuwemo kwenye order paper. Wabunge hao walijuaje kwamba hiyo kazi hiyo hoja itawasilishwa bungeni? Aliitoa wapi? Kwa sababu katika utaratibu wa kawaida baada ya taarifa kusoma, Spika angetueleza kwamba
Waheshimiwa wabunge, mnatakiwa kuomba kwa utaratibu huu ili muweze kuchangia hoja hii iliyowasilishwa. Lakini hakufanya hivyo. Yeye alisema tu anayo orodha na akaanza kusoma mchangiaji wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka alipomaliza. Ikiwa haijulikani hiyo orodha ya majina, spika aliitoa wapi, alitangaza saa ngapi, alitoa mwongozo lini wa kuhusu kuwasilishwa kwa taarifa hizo. Mheshimiwa Spika aliwaruhusu baadhi ya waheshimiwa wabunge kutumia maneno ya kutweza utu na lugha zisizoruhusiwa bungeni kinyume na kanuni ya 71(1), kinyume na kanuni ya 71(1) I na J ya kanuni za kudumu za bunge toleo la mwaka 2023. Wabunge wengi waliopata nafasi ya kuchangia waliacha hoja ya msingi na kunishambulia binafsi. Mheshimiwa Spika aliruhusu hali hiyo na kushindwa kutoa uamuzi kinyume na kanuni ya 78 ya kanuni za kudumu za bunge, huku akijua kilichokuwa kinaendelea kilikuwa kinakiuka kanuni za bunge. Mtu anasimama pale anatukana vyovyote atakavyo, kwa sababu nadhani nilikuwa mbuzi wa kafara, nilikuwa kondoo wa kafara. Zikaachwa kanuni zote, na kiti lazima udhibiti. Kama mtu yuko out of order, anazungumza kinyume cha kanuni, anazungumza kinyume cha katiba yetu inayokataza kutweza utu wa mtu. Lakini watu walizungumza hadharani wakitukana matusi wanayoyaweza, wakiondoka hata kwenye ajenda iliyowasilishwa, wakajikita na kunishambulia binafsi, lakini waliruhusiwa wafanye hivyo ili kutimiza alichokuwa amekipanga spika dhidi yangu. Mheshimiwa Spika hakunipa nafasi ya kuchangia hoja hiyo ya kamati ya bunge haki, kinga na madaraka ya bunge, ambapo wangenipa nafasi ya kutolea ufafanuzi kwa baadhi hata ya mambo ambayo yalikuwa yakipotoshwa. Mimi niko pale, wabunge wanajadiliana mpaka wanasema ongezwe adhabu, wanakubaliana ongezwe adhabu. Mimi niko humo. Spika hawezi kusema kwamba Mheshimiwa Mpina kwa sababu yeye mwenyewe yupo hapa, tumpe nafasi na yeye aweze kuzungumza kama ana jambo lolote analotaka kuzungumza. Haikutolewa nafasi hiyo. Mheshimiwa Spika, wabunge waliopata nafasi ya kuchangia hawakuwa na taarifa za kutosha zinazowezesha kutoa maoni yao, kwani taarifa ya kamati iliyosomwa ndani ya bunge ilisomwa kwa kifupi, haikuwa na maelezo yangu ya kusema na yale ya maandishi pamoja na vielelezo nilivyoviwasilisha. Haikuweka wazi uthibitisho wa ushahidi uliotolewa ili kupima ukweli wa tuhuma zilizoibuliwa. Ukiisoma ile taarifa au ukimsikiliza mwenyekiti wa kamati, utakubaliana na mimi haya ninayoyasema kwamba haielezi mimi nilisema nini kwa kina, ushahidi na vielelezo nilivyovitoa kwenye kamati hakuna, na taarifa hiyo ilianza kusomwa wakati hata kwenye vishikwambi haijaingia. Sasa wabunge wote waliosimama kuchangia, kama taarifa hiyo ndio ilikuwa inasomwa tu hapo hapo, taarifa ndefu yenye karibia kurasa sijui 30 na kitu, walipata wapi mambo ya kuchangia? Yani inasomwa hapo hapo, unachangia hapo hapo. Hayo ya kuchangia waliyatoa wapi? Na kila mtu anaposimama, na ukiangalia waliopata nafasi ya kuchangia walikuwa wanaongea karibia maneno ya kufanana, uelekeo mmoja. Sasa ukichukua kuanzia kwamba orodha ile haikujulikana ilivyopatikana, ukichukulia kwamba hata maneno ya kuzungumza nayo yakawa na uelekeo ule ule, inathibitisha kabisa kwamba hapa ilikuwa imepangwa nisulubiwe kwa utaratibu huo waliokuwa wameamua kunisulubu yeye spika. Baadhi ya waheshimiwa wabunge walipewa nafasi ya kuchangia, walitumia nafasi hiyo kueleza kuwa wao ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa na kwamba watakwenda kunishtaki kwenye vikao vya NEC. Hapa nilijiuliza maswali mengi. Naenda kushtakiwa CCM kwa sababu nimesema waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe ametoa vibali vya kuingiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria. Ndio kosa langu ninaloenda kushtakiwa kwenye vikao vya NEC. Au waziri huyo kusema uongo bungeni kwa kuwa nimeongea na vyombo vya habari. Yaani mimi kusema kwamba waziri wa kilimo amevunja sheria za nchi kwa kutoa vibali vya kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa kisheria, kwa kutumia makampuni ambayo hayana viwanda, wakati sheria yetu inataka anayetakiwa kutoa kibali cha kuagiza sukari lazima awe na viwanda nchini. Sheria hizo zimevunjwa, alafu mimi naenda kushtakiwa NEC. Au unaenda kushtakiwa NEC kwa sababu nimeongea na vyombo vya habari kuwaeleza Watanzania namna ninavyoisimamia serikali. Naenda kushtakiwa NEC kwa sababu nimesema hayo.
Hapa najiuliza maswali mengi, naenda kushtakiwa na je, kwa kuwa wabunge hao walijua kuwa hiki ni kikao cha bunge na sio kikao cha chama, walilenga kufikisha ujumbe gani kwangu na umma wa Tanzania? Na huku pia wakijua kwamba ajenda ya vikao vya Chama cha Mapinduzi huwa ni vya siri. Lakini pia kauli ya wabunge hao zililenga kwa makusudi kuipaka matope Chama cha Mapinduzi, kwani makosa ya waziri wa kilimo hayawezi kuwa makosa ya Chama cha Mapinduzi. Yaani waziri amevunja sheria, halafu kinaingiaje chama? Uhalifu wa mtu si anakamatwa tu huyo mmoja mhalifu anashtakiwa. Unakiingizaje chama wewe mjumbe wa halmashauri kuu? Alafu wewe mjumbe wa halmashauri kuu unazungumziaje mambo ya ujumbe wa halmashauri kuu ndani ya bunge, huku ukijua kabisa ile ilikuwa ni out of order, kwa sababu si sehemu yake, na wala wewe ukiwemo mule, wewe ni mbunge tu. Pia wabunge hao walilenga kunichongea na kunipa fitina kwa viongozi wa chama na viongozi na wanachama wa CCM. Kwa sababu mtu mwingine akisikia tu tuhuma zinatuhumiwa tu natuhumiwa, saa nyingine hata haelewi, anaweza kuchukulia tu huyu Mpina labda kweli anaivuruga CCM. Kwa sababu haelewi linazungumzwa hili linazungumzwa lile, lakini kile hakikuwa kikao cha CCM. Lakini wabunge hawa nadhani pia labda walikuwa na lengo la kukipaka matope tu Chama cha Mapinduzi, kwani kosa la waziri haliwezi kuwa kosa la Chama cha Mapinduzi. Pia wabunge hao walilenga wao kunichongea mimi na kunipiga fitina kwa viongozi na wanachama wa CCM kwa sababu wanazozijua wao. Unaposema unaenda kunishtaki mimi, yani mimi katika shughuli zangu za ubunge Mpina, CCM imenipa dhamana, nimeteuliwa kuwa mbunge kwenda kuisimamia serikali, halafu tena nikashtakiwa kwa kosa la kuisimamia serikali. Sasa walilenga kufanya nini hayo maelezo yao walioyatoa? Hata hivyo watakuwa na kibarua kigumu sana, na mimi nataka niwaambie kabisa, mimi nawachukulia kama wabunge tu walioyasema hayo maneno juu ya Mpina kuhusu CCM, watakuwa na kibarua, hata hivyo watakuwa na kibarua kigumu sana, kwani Chama cha Mapinduzi sio pango la walanguzi wala sehemu ya kutakatisha wahalifu. Katika katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, katika kurasa zake za mwanzo kwenye utangulizi zimekataza dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa na ufisadi, uonevu na upendeleo. Lakini pia baadhi ya wabunge hao wamejiunga na CCM majuzi, wamenikuta kwenye hiki chama nikiendelea kutumikia kwa uadilifu mkubwa. Wengine tumewapokea juzi kutoka upinzani, ndio hao wanaosema Mpina tutampeleka CCM. Wametukuta sisi ndio tumewashawishi kuja CCM. Leo hii wanafanya kampeni sisi tutoke CCM tuwaache wao. Watakuwa na kibarua kigumu sana, kwa sababu rekodi ya utendaji wangu ndani ya chama inajulikana. Sasa wewe unaleta majungu yako hapa ukizani kwamba CCM, ukizani kwamba ukisoma vitabu vya ukisoma katiba, kanuni na miongozo ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ukurasa wa mwanzo tu katika utangulizi wake, zimekataa dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, ufisadi na uonevu na upendeleo. Mwanzo kabisa kabla hujaanza hata kurasa kwenye utangulizi, yani vitabu vyote vya CCM, katiba ya CCM, kanuni za CCM zimekataa dhuluma, zimekataa rushwa, zimekataa wizi, zimekataa upendeleo, zimekataa ubaguzi. Mwanzo kabisa. Sasa CCM iliyotoa mwanya na ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza majukumu ya sisi kama wabunge tunaenda kuisimamia nini ili serikali ifanye nini. Kwa hiyo naendelea kusema kwa kifupi, nimeonewa sana, kutungiwa makosa ya uongo na kuhukumiwa bila kuzingatia sheria na kanuni zinazoongoza bunge. Kitendo cha kumsimamisha mbunge vikao 15 mfululizo ilipaswa kujiridhisha pasipo mashaka, ama bunge kuziona kasoro hizo zilizosababisha kamati kuziona kamati hizo kujiridhisha pasipo mashaka, ama bunge kuziona kasoro hizo zilizosababishwa na mbunge. Unamfukuza mbunge wa wananchi bungeni, mnashangilia, mnapiga na makofi, Mbunge mwakilishi wa wananchi wa jimbo zima, mbunge mwakilishi wa nchi nzima, mbunge mwakilishi wa bara zima la Afrika, mbunge mwakilishi wa dunia. Mnapiga makofi kumfukuza bungeni ili wananchi hao wawakilishwe na nani? Sisi tumetumwa pale na Watanzania kwa idadi yetu hivyo tulivyo. Watanzania wanatarajia idadi ya wabunge hao iweze kuleta mageuzi nchini. Leo hii unamfukuza mbunge mwakilishi wa wananchi ukijua kabisa ni bajeti kuu ya serikali, ukijua kabisa kwamba tunapitisha bajeti ya serikali kwa kuipigia kura, ukijua kabisa kwamba tunaenda kupitisha mswada wa sheria ambao unahusu maisha ya Watanzania. Unaiondoa nguvu hiyo ya wawakilishi wa wananchi kuwapunguza bungeni, ikiwa nalenga nini? Kwamba mambo yapite tu hata yaliyoletwa bungeni. Kwa sababu hata timu ikianza kucheza ikiwa imepelea, mnafungaje sasa magoli? Ukipigwa timu yako ikianza kupigwa redi, na bahati nzuri mnapigana redi wabunge wenyewe, kwa sababu haijapungua nguvu ya serikali. Hakuna waziri aliyepungua ndani ya bunge aliyepigwa redi. Umempiga redi mbunge mwenzako, maanake ni timu yako unaipiga redi mwenyewe ili mpungue, mkose nguvu ya kuisimamia serikali. Sasa kweli kama tunapigana redi ili tupunguzane nguvu ya kuisimamia serikali, kweli tuko kwenye lengo moja la kupigania haya maisha ya Watanzania, au tuna malengo tofauti sisi wenyewe? Nitazungumza hitimisho kule baadaye ya nini maamuzi yangu baada ya kuona kwamba ukweli kabisa nasema kwa haki ya Mungu kwamba Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amenionea sana. Amenionea sana. Siku 15 unamuondoa mbunge. Siongeza hata kuvumilia basi kwamba kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa tu bunge linakwisha, kwamba jamani, hebu wacha tumalize kwanza bunge, atatumikia hicho kifungo baadaye. Kama ilikuwa lazima ni azibu. Kunikimbiza kabisa finance bill inapitishwa, mimi namtafsirije? Tafsiri yangu sinakuja kwamba kwa sababu alijua kwamba kuna mambo ambayo siyataki kwenye finance bill, anataka niondoke. Si ndio maana yake? Kwa sababu kuna mambo ambayo nataka nishauri serikali kwa nguvu kubwa iyabadilishe kwenye budget, ananifukuza mapema ili nisipate hiyo nafasi ya kusema. Na bahati mbaya, bora hata kama ningekuwa kweli nimekosea, lakini kunitungia makosa hayamo kwenye kanuni, hayamo kwenye sheria yoyote, ya kwake tu ya kutunga kichwani. Siwezi kukubali hiyo. Siwezi kukubali. Haya yote yamefanyika, lakini tumesimamia mbolea zisiuzwe kwa bei kubwa, umeme, gesi, mafuta, ngano, sukari, mafuta ya kupikia, vifaa vya ujenzi. Kulalamika kupanda kwa bei katika maeneo haya, tutapata hasara kama taifa. Kuyasimamia haya, wananchi wapate mbolea kwa bei nzuri, wapate mbolea bora, wapate sukari kwa bei nzuri, wapate vifaa vya ujenzi kwa bei nzuri. Ndio makosa yangu ya kufukuzwa bungeni, mpaka nifukuzwe bunge kwa makosa ya kusingiziwa. Kusimamia serikali kuhakikisha kuwa wafugaji wanaoonewa walioshinda kesi mahakamani ng'ombe zao warudishiwe, ndio kosa langu. Kuitaka serikali mikataba 43 ya rasilimali za nchi ambayo sheria inataka lazima ziwasilishwe bungeni, lazima ziwasilishwe bungeni kwa mujibu wa sheria ya rasilimali pamoja na ile ya ETI inavyotaka. Nalo hilo ndio kosa langu la kufukuzwa, yaani kusimamia hivyo. Sheria yetu siko very clear kwamba mikataba yote inayohusu rasilimali za nchi lazima iingizwe bungeni. Sheria imesema, hajasema Mpina na hajatunga na Mpina. Mimi ninachotaka tu hizo sheria za rasilimali zilizoingiwa na serikali ziingie bungeni kama sheria inavyotaka. Kosa langu nini? Yaani kusema hivyo ndio nifukuzwe bunge? Tena nasema yaliyoandikwa kwenye sheria, wala sio kwa utashi wangu, ndio nifukuzwe bungeni. Kusimamia uandaaji na utungaji wa sheria ya manunuzi mwaka 2023. Wewe wote mliona mjadala bungeni pale karibia nusu saa. Nilimove schedule of amendment nyingi za kuhakikisha kwamba serikali inatunga sheria nzuri ya manunuzi, tupate sheria nzuri kwa manufaa ya Watanzania. Ndio kosa langu. Si sheria ililetwa kujadiliwa na kushauriwa? Sasa sheria ndio makosa yangu ya kufukuzwa mpaka bungeni. Kusimamia haki ya wakulima, wafugaji, wavuvi, kuhakikisha kwamba wanapata bei nzuri, wakulima wa korosho, pamba, tumbaku, chai, mazao ya mifugo na uvuvi. Ndio kosa langu.
Si ndio? Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kama sikosei. Nimetafakari, lakini juzi hapa situliwaambia serikali kwamba hii swala ya kikokotoo, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, kama tutafika mpaka siku ya kupiga kura, hili swala la kikokotoo halijarekebishwa, wabunge wote tutoke nje, tumwache waziri mkuu na mawaziri wapitishe bajeti. Serikali simerekebisha? Wafanyakazi sasa hivi si wanafurahi? Tumesimamia mishahara ya wafanyakazi, madai ya wafanyakazi, kuhakikisha kwamba watumishi malipo yao ya halali yanalipwa. Sasa hivi serikali inalipa na inafanya vizuri sana. Wafanyakazi wanalipwa kwa wakati, akienda likizo analipwa, madai ya nyuma yamelipwa, na tulisimamia serikali kuidhibiti. Bado tunapigania kwamba fedha zisiibiwe, wafanyakazi wetu wa nchi hii walipwe mshahara mzuri unaoendana na ugumu wa maisha na gharama za maisha. Ndio kosa langu. MSD tumeomba mtaji ule, tukaweka msimamo kwenye Wizara ya Afya, mpaka waziri wa afya pamoja na waziri wa fedha wakatamka hapo hapo kwamba zimetoka bilioni 100 leo. Kwa hiyo wabunge mtuamini. Pamoja na kwamba bilioni 100 hazijatoka, lakini zimetoka bilioni 60. Nina maslahi gani mimi yangu mimi binafsi katika fedha za MSD kama sio maslahi ya Watanzania pekee? Nina maslahi gani mimi ya pekee yangu mimi Mpina na wanangu huko Mwamuge? Na maslahi gani kama sio maslahi tu ya wananchi wa Tanzania? Tumepiga, tunapambana sasa hivi, vifaa vyetu vingi vya kitabibu vikija hapa vinafanywa mbinu mbinu kule, vinauawa, vinakufa. Halafu watu wanaenda kuchukua vipimo vya X-ray, MRI, CT scan, wanaenda kuchukua private. Kuwabana hawa wasimamizi kwamba hatutaki tena tusikie vifaa hivyo vinakufa bila utaratibu. Tukikuta vimekufa bila utaratibu, cha kwanza wewe ni kukufukuza, kukutimua. Na manufaa gani mimi Mpina binafsi? Tumepambana kukataa haya mambo ya watu wanakimbilia mpaka kwenda kuongeza makalio. Hospitali za umma zinageuka eti zinaongeza na zenyewe makalio. Kuambia kwamba hiyo nani starter. Hatuwezi kuwa na taifa la hivyo. Unaongeza makalio, yaani madaktari wawe bize kuongeza makalio huku, wagonjwa wa figo hawana madaktari, wagonjwa wa moyo hawana makalio, hawana matibabu. Hapana. Ndio kosa langu. Tunataka hospitali zetu za umma zishughulike na mambo ya magonjwa yanayowasumbua Watanzania, na rasilimali ndogo tulio nayo ijikite katika hilo, na sio haya mambo mengine haya ya starehe ambazo hazina tija yoyote. Nimetafakari kwa zaidi ya masaa 120 baada ya hukumu hiyo kutolewa ya kufukuzwa bungeni tarehe 24 Juni 2024, ambapo nawashukuru wananchi wote wa jimbo la Kisesa kwa kunivumilia katika kipindi hiki chote, na nazidi kuambia kwamba niko pamoja na nyinyi. Endeleeni kuvumilia katika hiki kipindi kigumu, na mimi nitakuja pia jimboni kufanya mikutano ya kuendeleza mapambano yetu ya kuleta maendeleo. Na mkae mkijua kabisa kwamba niko imara tu ya kuendelea kuwatumikia kwa nguvu zote na uwezo wote na niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili kuhakikisha kwamba ilani ya chama chetu cha Mapinduzi na mahitaji ya wananchi wetu wa jimbo la Kisesa imefikiwa. Lakini wananchi wengi wa sehemu mbalimbali nje ya jimbo la Kisesa wengi pia wamekuwa wakipiga simu kunitia moyo, kunipa faraja, na wakiwa na hofu sana kwamba huenda haya niliyofanyiwa nitakuwa nimevunjika moyo sana katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Nataka niwaambie wananchi wote wa Tanzania kwamba haya yote ambayo niliyotendewa hayawezi kunitoa kwenye mstari wala hayawezi kunirudisha nyuma katika harakati za kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Nimesoma vitabu vitakatifu, nimesoma habari za Yesu, nimesoma habari za Mtume Muhammadi na wengine akina Daudi na wengine akina Danieli. Nimeona mimi sio wa kwanza. Nataka niwahakikishie kwamba nitaendeleza mapambano ya kuhakikisha kwamba haki na maendeleo ya taifa letu yanapatikana, na hayupo wa kunikatisha tamaa. Sijawahi kushindwa wala kuogopa kazi ninayo ya aina yoyote ninayopewa. Nina imani pia kuwa penye nia pana njia. Baada ya kutafakari kwa kina mazingira na kilichotokea kwenye kamati ya bunge, nimeamua yafuatayo.
Moja, kupeleka malalamiko yangu ya kuondolewa bungeni kwa uonevu na kutokutendewa haki na spika wa bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwenye vyombo vya sheria ili vikapime na kutoa haki kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi. La pili, kumpeleka mahakamani Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na Bodi ya Sukari chini ya ibara ya 26 na ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitendo cha kutoa idhini ya vibali vya kuagiza sukari kinyume cha sheria na kulisababisha taifa hili hasara kubwa. Tatu, kuyafikisha mahakamani makampuni yote yaliyojihusisha na uingizaji wa sukari nchini kinyume cha sheria. Ni mimi Luhaga Joelson Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.